Hivi sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iko ukingoni na ni wakati ambapo timu nyingi zinatarajia kwenda kufanya maboresho ya vikosi vyao kwa kuwaacha baadhi ya wachezaji na kufanya usajili kwa wachezaji wengine wapya. Kwa upande wa Simba Sports Club Lunyasi, wana Msimbazi wao tayari kumekuwepo na tetesi za kuachwa kwa baadhi ya wachezaji japo bado hazijawa rasmi. Sasa mmoja wa wachambuzi wa michezo nchini Tanzania, EDO Kumwembe, amezungumza baadhi ya mambo kuhusu timu ya Simba Sports Club yenye makazi yake pale maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Edo kwanza kupitia moja ya vituo vya redio nchini ambapo yeye ndipo anapofanya kazi, ametaji sababu ambazo zimewakwamisha ama zimewafanya Simba wasipate ubingwa. Kwa uchache nikinukuu kile ambacho EDO Kumwembe amesema, amezungumza kwamba kilichowanyima Simba ubingwa ni kwa sababu kuna Yanga. Ukiwatoa Yanga katika ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wangekuwa bingwa msimu huu kikosi cha Simba. Wao wawili kuanzia wa pili na watatu, gepu ni kubwa sana. Aidha akaendelea kusema kuwa swala la kikosi ambacho kinawaumiza Simba kwanza ni standard ambayo wao wenyewe wamejiwekea wao. Kikubwa ambacho Simba wanahitaji kupiga panga ni la ukweli. Simba wanahitaji kupiga panga haswa kwa wachezaji ambao wako nao, kwa sababu pamoja na mafanikio yote waliyoyapata, kwangu mimi for this season wachezaji wao wamekuwa wakijirudia wale wale. Kikosi cha Simba unaweza ukakipanga kwa haraka zaidi pengine kuliko kikosi cha Yanga. Kisha EDO Kumwembe, mchambuzi wa michezo nchini, akaendelea kusema ya kwamba Simba wanaonekana kikosi chao hao ambao wanakwenda kuwapiga panga hawajafikisha hata mechi 10. Hapa anamaanisha ya kwamba kikosi ambacho kipo pale Msimbazi na wachezaji ambao wanakwenda kupigwa panga hawajafikisha hata mechi 10 ambazo wao wamecheza. Nadhani umenielewa vyema ya kwamba wachezaji ambao huenda Simba wakawaacha hawajafikisha hata mechi 10 ambazo wao wamepata kuzicheza. Hivyo kwa maana hiyo Simba bado wanahitaji kufanya kazi zaidi katika kile ambacho wanacho. Kwa sababu hiyo, jambo hilo linaonyesha kwamba gepu la wanaoanza na wasioanza ndani ya kikosi cha Simba ni kubwa, ni tofauti na watani wao wa jadi, hapa akimaanisha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Simba wanahitaji kwenda sokoni na wenyewe Simba wamepania kuingia sokoni haswa na kusafisha. Yaani anamaanisha kwamba Simba wamepania kuingia sokoni kubeba wachezaji wazuri, lakini pia wamepania kusafisha wachezaji ambao wamekuwepo pale ndani ya kikosi. Na bado akaendelea kusema kwamba watu watapewa barua haswa, lakini cha kwa sasa Simba wao wanasubiri tu mechi ziishe. Na nikwambie kwamba Simba wamebakisha mechi mbili. Moja ya mechi ambazo wao wamebakisha ni mechi baina yao dhidi ya Polisi Tanzania na nyingine ni dhidi ya Coastal Union, huku akiwa na alama zake 67 baada ya kucheza mechi 28 akiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara chini ya mabingwa ambao tayari wamekwisha kutawadhwa, wanasubiri tu kuchukua kombe lao Yanga Sports Club. Hii ni LK Plus TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment, tuandikie maoni yako. Je, unadhani ni wachezaji gani pale Simba wapigwe panga waondoke?